Hapo palipovunjika.
Amen.
Mungu ataganga moyo wa biashara yako, Mungu ataganga moyo wa huduma yako, Mungu ataganga moyo wa kila kitu kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Ila utakaposimama kwa bidii kuomba. Unanisikia?
Amen.
Ni rahisi kusema tu Mungu alimtuma mtumishi wake akasema ataniganga moyo. Ukilala moyo wako hautagangwa, utavunjika vunjika na kuvunjika. Mtu mmoja nikamwona ameandika akasema hauna mfupa lakini unavunja moyo. Maneno yako yanaweza yakakukatisha tamaa yakakuvunja moyo zaidi na zaidi. Mungu hatendi kazi na watu waoga waoga. Hafanyi kazi na watu wenye kukata tamaa. Unajua kukata tamaa pia ni dhambi. Amen.
Amen.
Hebu hata ningekata tamaa leo ingekuwaje? Mtu alikuja nyumbani kwangu pale Mbagala, alikuja saa 1 usiku. Anajua nimeondoka na mpango wa kuondoka ondoka. Siku hiyo akaja saa 1 na anatafakari tu huyu mtu yupo au ameshaondoka. Ni mchungaji, ni mzee kuliko huyu baba yangu. Akafika akaniambia, mchungaji bado tu hujaondoka? Nikamwambia bado kuna vitu naviweka sawa.